إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إلى الله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Baada ya kumhimidi Allah Jalla Jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Alhamdulillah, tumeweza kuafikiwa siku ya Jumaa, siku yenye baraka, siku ya Idi, kuafikiana na nyinyi kuja kuswali pamoja, ambao ndio mara yangu ya kwanza toka maisha yote niishi hapa Mombasa sijasali shibu Jumaa. Na nasema hivyo kwa sababu ni khatibu, na khatibu swali pale anapohutubu. Ila leo kwa dharura ambazo kwamba ziliotokezea, wenyewe wasema tayammamtu lamma faqadtu ulinnuha, wale ambao kwamba wahusika hawapo na dharura imetokea, ukikosa maji huchukua mchanga, hutumiwa mchanga. Na leo tumeweza afikiwa, ingawa hatutokuwa kama muhusika, lakini tutajaribu pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakapotuafikia kwa taufiki yake. Khutba ya leo tutazungumzia masuhulia ambayo iliyopotea kwa jamii yetu. Na tutazungumzia masuhulia iliyopotea kwa jamii yetu ni kwamba sisi katika mwezi huu tuko katika sherehe tofauti tofauti ambazo si za Kiislamu, ila wengi ambao wanaosherehekea ni Waislamu. Na hili limechangiwa kwa kuwa kuna kitu kimekosekaniwa katika malezi yetu. Ingekuwa malezi ni mema, malezi ni bora, tusingekuwa ni watu ambao kwamba twashiriki mambo ambayo kwamba yasiyokuwa yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukataza kuingia katika mambo ambayo kwamba yasiyotuhusu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukataza kushiriki mambo ambayo kwamba yanayochukiwa na Allah Jalla Jalaluhu, bali akatuambia yule ambaye atakayeshiriki mambo haya na yeye ni miongoni mwa wale ambao kwamba walioyazua mambo kama haya. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na ndiyo maana Mtume alikuwa na himma na ghaira hata kwa masahaba wake, anapowaona wanashiriki jambo ambalo kwamba haliko katika manhaji ya Kiislamu, alikuwa pale pale akiwakataza. Wakati mmoja alimuona Abdullah ibn Amr ibn al-As amevaa nguo ambayo kwamba imetonwa tonwa na rangi nyekundu, na nguo hii ama mila hizi zilikuwa zikifanywa sana na Mayahudi, au nguo zikipendwa na nani? Na Mayahudi. Alipomwona akamuita akamwambia, njoo, a ummuka amaratka bihadha, Mama yako ndiye aliyokuamrisha uvae hizi nguo? Kuonyesha ya manhaj ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akichukizwa na watu Waislamu kushirikiana na nani? Na wasiokuwa Waislamu katika mambo yao. Akamwambia, aummuka amaratka bihadha, mama yako ndiye aliyekuamrisha uvae hizi nguo. Yule Abdullah ibn Amr ibn al-As akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aghsilhuma, nitaenda kuziosha hii rangi pia ifanyeje? Itoke. Mtume akamwambia, sio hoja niliyokuuliza mimi, ni mama yako aliyekuamrisha, hata ukaziosha mimi sitaki sikuuliza. La, ni mama yako aliyekuamrisha ufanye hivi. Akamwambia nitaziosha. Akamwambia la, nenda ukazichome, hizi ni haramu wewe kuzivaa. Na si hilo peke yake, bali hata yule mwingine sahaba alimuona ameweka pete ya dhahabu kwenye kidole chake, na dhahabu hujulikaniwa inavaliwa na nani? Na mwanamke. Mtume akaivua, alipoivua ikatupwa. Ilipotupwa, baada Mtume ameondoka, masahaba akamwambia muhusika, hiyo kote itakufaa mbeleni. Akasema la, bali Mtume Muhammad maadamu ameivua, siwezi kuchukua kitu ambacho kwamba Mtume alichokikataza. Sasa tapata malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiona kinyume na maadili ya Kiislamu, Mtume alikuwa akiyakatalia. Lakini maalasaf katika jamii yetu yamekuwa mingi ambayo kwamba sisi tunajipamba nayo ni yasiyokuwa ya Waislamu. Taklidul a'ma, twafuata watu ambao kwamba ni vipofu. Tumeacha manhaji ya Al-Qur'anul Karim, tumeacha manhaji ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaonelea ubora sisi ni kuvama kwa hawa, kwa sababu hawa ni wenye maendeleo. Qur'ani haina maendeleo, hadithi za Bwana Mtume Muhammad hazina maendeleo. Qur'ani kitabu cha kuleleza watini wa zaituni, kama yule mmoja Ataturki alivyoeleza, ni miongoni mwa Waislamu. Kuna baadhi ya Waislamu wenyewe itikadi yao ni Waislamu, lakini imepondokea kwa gharbi, kwa watu ambao kwamba wasiokuwa Waislamu waona kwamba haya, Uislamu mpaka lini bwana? Qur'ani mpaka lini bwana? Tutafanya nini bwana? Qur'ani, yule mmoja Ataturki asema Qur'ani haina maendeleo. Alikuwa ni mmoja katika watawala wa Turki akiitwa Ataturk. Qur'ani maendeleo yake ni watini wa zaituni. Watini wa zaituni kitu gani bwana? Tutakaa lini mpaka na Qur'ani al-Karim? Mpaka ikafika hadi pia kutajwa Mtume Muhammad likawa la muudhi. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wa maadui wote wa Uislamu na wachukivu wote wa Uislamu huwatolea sababu ndogo ndio ikawaondosha nini duniani tu. Angalia viumbe vyote ambao kwamba kina Namrudhi, kina Firauni, kina wote wakawa juu ya kuonyesha kwamba Uislamu si chochote si lolote, Mungu akawatolea sababu vidogo. Sasa Ataturki alipokuwa asema kwamba Qur'ani haina maendeleo yote, wenye maendeleo ni watu wa Gharbi, wenye maendeleo ni watu ambao kwamba waliosoma sana, wenye maendeleo ni wale waliovumbua mandege, waliovumbua na kila kitu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu alimtolea chungu kutoka China huko wekundu, wakaja wakamsumbua, baada ya miaka utafuta dawa hamna, akafilia mbali. Ikija ikagunduliwa baadaye ni yale yake aliyosema kwamba Qur'ani maendeleo yake ni watini wa zaituni, kwamba dawa yake kumbe ilikuwa mafuta watini wa zaituni, dawa yake mafuta watini wa zaituni. Sasa tapata wengi katika Uislamu sisi leo ni watu ambao kwamba hatutemki yale ambayo kwamba yaliyotemkwa na majababi na zamani, lakini twafanya yale ambayo kwamba waliotemkwa na majababi na zamani. Leo ni hivi tuangalia, leo ni haya twayaona. Waislamu tumezama katika mila ambazo kwamba zisiokuwa za Kiislamu. Muislamu atakiwa awe katika manhaji ya Uislamu. Na wewe kama mzazi, masuhulia yako ni mwangalie mwanao nini anachokifanya. Ni wengi katika sisi watoto wetu leo ndio waliosherehekea Christmas, leo ndio jana walisherehekea Boxing Day sijui, na baadaye watakuja kusherehekea Happy New Year. Ni Waislamu watupu. Bali tuna siku ambayo kwamba tujiandaa, tuipeleka Mama Ngina, tuwaleta watu ambao kwamba wasiokuwa na maadili, wale watoto wetu kaa pale mpaka hata matla alfajr. Wanaoyafanya usiulize, fahadith wala haraj.
Wanaoyakunywa usiulize, fahadith wala haraj. Wanaoyakula usiulize, fahadith wala haraj. Wewe mzazi nyumbani watokwa na manyute, hujui mwanao yuko wapi. Sasa wakuulizwa ni wewe, mwana yule afanya nini, kipi kilichompelekea afanye kile? Ni kwa sababu wewe hukumlea malezi ya kumfundisha yale ambayo kwamba afaa kuyafanya na kumwepusha yale ambayo kwamba yasiyofaa kufanywa. Ndio mtoto akazama kule. Leo sisi wazazi, na hili laonekaniwa na si baya, kwa sababu hata fiqhi imeeleza masala kama haya. Mzazi wahuzunika ikiwa amekosa kula kumpelekea mwanaye, ahuzunika. Na naam, ni huzunike kwa sababu mwanao yule ataka kulewa kijasadian, kiwili chake kiwe na nini, na afya, mwili wake uwe na nguvu. Lakini sio jukumu ambalo kwamba ni aula ulipatie kipaumbele, kwa sababu mshairi wasema ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu, kuonyesha yale majukumu ambayo kwamba mzazi anafaa kuyamlea mtoto wake. Kula ni jambo ambalo kwamba limewekwa hata kwenye fiqh, kuna babu nafaka, babu an-nafaka. Ukisoma katika Riyadhu hadith, Riyadhu Salihin, Bulughul Maram, utapata babu nafaka. Lazima mzazi amlishe mwanae, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kimezaliwa lazima ukilishe. Yule ambaye kwamba anayenyonyesha mwanao lazima umpe, na yule mwana apewe chakula. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba nafaka ni jambo ambalo kwamba ni aham katika usra, malezi. Alimwambia Hindu binti Utba wakati alipomshtakia Abu Sufyan. Abu Sufyan alikuwa ni rajulun shahih, mtu mgumu kama vile tulivyo leo sisi wagumu kwa familia zetu, lakini mikono wazi kwa mipango ya kando. Shafahamiana? Ndio hali ambayo kwamba tulionayo, wagumu kwa familia zetu, lakini mikono yetu ni wazi kwa mipango ya kando. Wagumu kwa familia zetu, lakini mikono yetu ni wazi kwa watu wa kando, ambapo kwamba kile ambacho wafaa kumpa familia yako, mwanao, mkeo, mzazi wako, dadako, ni aula, ni sadaka iliyo bora. Lakini wewe waona wataka shuhura utangazike, utapeleka kwengine, kwa sababu huku nyumbani huwezi kutangazika. Ni makosa makubwa tunayofanya. Ikiwa watoa sadaka pia yafaa, lakini tusitoe kwa malengo kumpa mpango wa kando, kwa sababu ni chambo mwekea wataka yako. Mzazi, mke wako nyumbani wa kula sima, huku amlisha biriani. Nyumbani maji ya kunywa hamna, huku ansha watu masoda yani kila kitu wakifanya ni makosa. Kwa sababu Abu Sufyan alipokuwa mzito hivyo, Hindu alipokwenda kwa Mtume Muhammad na kueleza kadhia ya Abu Sufyani, akamwambia khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, nenda angalie katika ile sanduku lake, kama kiko kitu pale ndani, basi chukua kile kitakachokutosheleza wewe na mwanao kwa uzuri, usifanye israfu. Kuonyesha kwamba nafaka ni kitu ambacho kwamba kipo katika dini, na usipokitekeleza utakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla jalaluhu. Kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaqut. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu yamtosheleza dhambi kumtweza yule ambaye kwamba anamlisha, umpi kitu ukamtupa, utakwenda kuuliza. Kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Nyote mtaulizwa, umemweka mtoto wako mlishi, mke wako mlishi, ulikuwa wapi? Kwa sababu dini tuambia falyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ukisoma mawsu'atul fiqhiyya utapata wanazuoni wote, Imamu Hanafi, Imamu Maliki, Imamu Shafi'i, Imamu Hanbali, wasema ni wajib. Tena ikiwa mtoto yuko tahta sinil bulugh, ikiwa mtoto yuko tahta sinil bulugh, wasema si wajib ikiwa mtoto ameweza kujisaidia na akaweza kufanya kazi, mfundishe kazi afanye. Ikiwa pale panamshinda msaidie. Lakini sisi hata mtoto akawaweza hatumfanyishi kazi. Leo watoto wengi mtaani wameharibika.
Wakawa ngoja wazazi tu walishe, wakaenda nyumbani wali wapi? Shafahamiana, ndio hali tulivyo. Wakwambia si wajibu. Ikiwa hana uwezo hapo msaidie. Ndio wanavyoeleza wanazuoni wa fiqh kwamba mwenye kutoa ampe yule asiyejiweza, na mwenye kupewa ni yule ambaye kwamba waweza mrithi na ukarithi kwa na akakurithi. Soma Mawsuatul Fiqh utapata masala kama haya, si masala, si mahali pa kuelezwa. Almuhimu ni kwamba sisi tumevama katika masala ya kiwiliwili, kumlisha mtoto, kumlea mtoto kwa utabibu, yote ni mambo ambayo kwamba yafaa na ni wajibu wewe kufanya kazi kama hii. Lakini la muhimu ni kumlea mtoto kiroho. La muhimu ni kumlea mtoto kiroho. Ajabu hili la kulea mtoto kiroho leo hakuna. Dini yatufundisha tumlee mtoto kiroho toka anapoanza kuzaliwa. Unapoanza kumzaa yule mtoto, jambo la kwanza unamwadhinia. Kule ndio mwanzo wa kumlea nini? Kiroho. Kwa sababu jambo la kwanza linapokuja katika akili ya yule mtoto asikie nini? Adhana. Wanazuoni wetu watueleza salafuna saleh, mtoto alipokuwa akifika miaka 7 wakimkaririsha, wakimlakinisha adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni ambayo kwamba tunaadhini. Sisi tuko tofauti. Mtoto akifika miaka 7 tuanza kumkaririsha maneno mengine, ikiwa ni nyimbo, ikiwa mengineo, bali tumeweka ni masala au stage au sehemu ambayo kwamba maalumu ya kuwafundisha watoto kuimba na kucheza. Yale manhaji ya Kiislamu, manhaji ya sharia tumeondosha. Masahaba watoto wao wakiwalakinisha. Jambo lingine ni kumwombea yule mwana hata anapozaliwa, umwombe dua, Rabbi habli minas salihin. Hata Nabii Allah Zakaria aliomba apewe kizazi kema, lakini sisi hatuna dua njema, hatuna dua njema. Twaombea watoto wetu dua ambazo kwamba haziko katika maadili. Utapata mtoto, mtu akizaa mtoto wake tu mdogo, yeye kimuinua, huyu atapeleka mbio wasichana wa watu. Pale pale ni mdogo, pale pale ni mdogo, huyu atapeleka mbio wasichana wa watu. Ama msichana amekuja pale pale wasema huyu kibaraza kitavunjika kwa watu kukaa hapa moja baada wengine kumuongojea, kumuinja. Ndio hali na ndio maana leo tuyaona. Leo tuyaona ni zile dua za wazazi. Baada umwombe dua njema, wewe waomba dua, huyu atakuwa pilot, huyu atakuwa doctor. Sawa, mazuri, lakini angalia uzuri ni ule ambayo kwamba watu wema waliotafuta kwa watoto wao, Rabbi habli minas salihin. Watu wema watafuta, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Watu wema watafuta kwamba watakapokwenda akhera wapate daraja ambayo kwamba inaopitia kwa watoto wao, kwa sababu utakwenda kiwa mtoto ni mwema, au waladin salihin yad'u lahu. Utauliza, ya Allah, sikufanya niliyofanya kunifikisha daraja hii, ni kipi ambacho kwamba kilichonifikisha hapa? Wataambiwa ni istighfari ya mwanao uliomlea malezi mema, alikuombea mema, leo umefika hapa ulipofika. Ndio watu wema wanaotafuta. Watu wema watafuta waepushwe na moto, kuwa anfusakum ahlikum nara. Lakini ajabu, maala asaf, sisi leo ndio mwanzo watoto wetu waombea dua ambazo kwamba zisizoeleweka. Mtoto kimwona hana kula wahuzunika, mtoto yule haswali hata habari wewe hauna. Mtoto amvaa vazi ambalo kwamba la kupasuka pasuka wahuzunika, mtoto yule akicheza kamari hata habari wewe hauna. Mtoto akiumwa na kichwa wahuzunika, mtoto yule amekaa kwa baraza yuala miraa na kwa adhana yaadhiniwa, na ajabu utapata labda kibaraza karibu na msikiti, lakini hata habari hauna wewe. Wewe waenda kuswali, mtoto wako umemwacha, bali wewe ndio umemwekea bili ya miraa, ale miraa ile ikiwa ni kwa nani fulani, kwa fulani, wengine kwambia anaenda kwa fulani, ikifika mwisho wa mwezi watu wa pesa, lakini huwezi kumwambia mwanao tuende kaswali. Ina faida gani mtoto kama yule? Masulia yamepotea. Masulia ni mtoto umfundishe mema. Ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu wa ribhuhu ghairu mahdhi alkhairi khusranu ya mut'ib aljismi kam tas'a lirahatihi ata'ibta jismaka fima fihi alkhusranu aqbil ala arruhi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljismi insanu. Mbio wakinawirisha kiwiliwili kwa vazi zuri, Kiwiliwili ili kipate afya mzuri. Hiyo sio mazingatio ya Allah. Mazingatio ya Allah, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Aqbil ala ruhi wastakmil fadailaha, elekea moyo wa mwanao ili aweze yule mwanao ainukie malezi ambayo kwamba ni bora. Fa anta birruhi la biljismi insanu. Sasa masulia yamepotea haya, ndugu Waislamu, masulia yamepotea sana haya, yakawa watu masala ya swala hawazingatii. Kuzingatia kwao ni masala ya kiulimwengu peke yake, na hili lipo katika majumba leo. Waweza ukainuka kwa kaswali, wewe mwamsha mwanao avae nguo aende skuli, hata swala umwambie asiswali au aswali. Ndio yapo katika majumba yetu, mupende mukatae, lipo hili. Leo wewe waweza kutoka nyumbani waja kuswali, mke wako labda na familia nzima wamekaa wameangalia musalsalat aflam, ama mtoto wako amekaa yuangalia mpira, tena wakati wa nini wa swala humwambii twende tuswali. Na tena si ajabu ukaona TV imekuwa ndogo akamnunulia na kubwa swa, ama TV ile tabalau, wifi za leta balaa, ukapiga simu aswa, mbona wifi leta balaa, mwanangu angalia mpira. Kisha wewe watoka enda nini? Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla jalaluhu, ni malezi gani unampa malezi mtoto wako, unampa mwanao? Ndio leo tuyaona haya kwamba watoto wetu wamekuwa ndara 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 ndara, ukiangalia hawaeleweki, hawachambuki, hawajitambui, ni watoto wa Kiislamu au si watoto wa Kiislamu. Tumsomeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwafundisha watoto malezi ya dini, malezi ya dini. Amshika mtoto, ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhuk, ewe mtoto, kwa sababu hawa watoto ni jil ambayo kwamba inaokuja, ni viongozi ambao kwamba wanakuja. Sasa watakuwa vipi bora viongozi bora ikiwa hawajui la ilaha illallah Muhammad rasul? Atakuwa vipi kiongozi bora? Kiongozi bora ni yule ambaye kwamba amejengwa kinini? Kiimani. Amwambia mtoto kuwa na Allah, Allah atakuhifadhi, atakuwa na wewe. Kuwa na Allah wakati una haja na Allah, Allah atakusaidia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuona mtoto yuala kwa mkono wa kushoto, amwambia la, kul biyaminik wa kul mimma yalik, kula kwa mkono wako. Umar bin Abi Salama kama sikosei, kula kwa mkono wako wa kulia. Ni malezi ya kufundisha ya adabu ya manhaj, ya kujua adabu za dini, na kula kile ambacho kwamba kilichokuwa mbele yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia mtoto, ni sahaba, ni watoto wote hawa, wanipenda ndio nakuponda. Amwambia basi aini ala nafsik bikathrati sujud, jisaidie uswali sana kama wanipenda mimi, sio kula sana, sio kwenda kuinua viuma sana, sio kwamba kuangalia mipira sana. Wataka kuwa na mimi, aini ala nafsika bikathrati sujud. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwafundisha watoto. Mtume Muhammad anapokuta mtoto yakata roho, amwambia kul la ilaha illallah. Yule Myahudi alipokuwa mwanawe akata roho, mwana wa Kiyahudi, mtoto mdogo ghulam, alipomuona yuko mahali mbele ya baba zao, Mtume huwa anafahamu yakata roho, akamwambia la ilaha, kul la ilaha illallah, kul la ilaha illallah. Mwana mwangalia mwabake, amwambia ati Abul Qasim, ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim. Pale pale akasema la ilaha illallah Muhammad. Ndiye alikuwa himma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini asiwe na himma yao? Hii ni kwa sababu ajua hawa ni viongozi, kesho wataka kusimamia maongozo, na maongozo ambayo kwamba yanayosimamiwa yawe ni bora, na hayawezi kuwa bora ikiwa bado hawana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah katika nyoyo zao, hawana manhaji ya Kiislamu katika nyoyo zao. Ndio utapata viongozi wengi katika manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mabarobaro, baada kwamba amewajenga kwa uzuri wakawa ni wenye kupewa mango. Usaid bin Utab, Utab bin Usaid, Usaid bin Utab kama sikosei, bina Utab bin Usaid alikuwa na miaka 17. Miaka 17. Mpaka leo ukienda Maka kuna barabara ya Utab bin Usaid, iko barabara pale. Mtume amefatihi Maka, yuenda Ghazwat Hunain, amwangalia nani anastahiki pale, niko mimi, kuna mwingineo, kuna mwingine mfano, lakini akaona hawa wafai, huyu ndiye anayefaa. Miaka 17 wewe kaa kiongozi wa Maka, tuenda kwenye vita mpaka tutakaporudi. Na aliporudi kurudi Madina pia amebaki yule yule miaka 17. Malezi ya Bwana Mtume Muhammad aliyomlea na akawa kiongozi pale. Kuna mtu wa miaka 40, mtu wa miaka 50, mtu wakadha wakadha, lakini akaona huyu mtoto ndiye afaa kwa nani? Kiongozi.
Kuna Usama bin Zaid atumwa Rome kwenda kupigana vita, fanya fathi mji wa Rome, mpaka jamaa washangaa. Baada ya mtume wakufa, Umar akamwambia bwana Saidina Abubakar, kwa nini atume huyu? Akasema la, mimi siwezi kukhalifu amri ya mtume. Huyu bwana mtume alikuwa ashamfunga funga, aende wapi? Rome. Baada ya kwamba kabla hajatoka mtume amekufa, sasa ni nini tumuondoshe? La, maadamu limefungwa na mtume, awacha aende huko huko kwa uongozi wake akiwa na miaka 20. Kwa nini mtume ampatie yeye? Kwa sababu ajua amekulia katika manhaj ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo ni watoto yahitajika wawe ni watu wa kumjua Allah, wataacha kwenda Mama Ngina, wataacha kwenda ma Christmas, ma Happy New Year, wataacha kufuata manhaj za watu ambao kwamba wasiomjua Allah Jalla Jalalu, manhaj ambayo kwamba ya ma Christmas sijui nini, ambayo hayako katika dini ya Kiislamu, manhaj ambayo kwamba sherehe ziliyopo ni Eidul Fitr na Eidul Adha peke yake, ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad alizotuwekea. Tena ametuwekea kwa kutukataza tusifuate Idi zao, kwa sababu alipokwenda Madina akakuta kuna siku mbili za sherekewa, Nairuz na Maharajan. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aenda Madina akuta Idi mbili za sherekewa za Mayahudi, Nairuz na Maharajan. Mtume akauliza, ni idi gani hizi mnaosherekea nyinyi? Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni idi ambazo kwamba zilikuwa zikisherekewa toka zamani na Mayahudi na leo waendelea nazo. Ndio pale pale kad abdalakumullahu bihima, Mwenyezi Mungu amewabadilisheni idi hizi mbili kwa idi mbili ambayo kwamba ni Eidul Fitri wa Eidul, kuonyesha kwamba msifuate kule, fuateni huku. Zile ni zao, wacheni wao wafanye, nyinyi fanyeni huku. Lakini malasaf yote, na shida kubwa ni kwamba hatutaki kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio imepelekea shida hii ikawa wazazi wamevama, wamepotelea pote, manhaji ya Kiislamu haitakiwi tena, watu tuwafuate wale. La sivyo, rudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwafundisha na walipofundika watoto wakawa ni watoto kweli. Na wallahi wa billahi, ukimfundisha mtoto dini na manhaji ya Kiislamu atakuwa ni mtoto kweli, ni mtoto mwenye tishio, ni mtoto ambaye kwamba anaposimama mahali akisema watu watatoa njia. Lakini leo angalia, tumekufa, tumetoka na nyute. Umeona barobaro wa Kiislamu nyute zatoka, ndio hatuna tishio tena sisi leo, kwa sababu mabarobaro yamemalizika. Na ukitaka kuweza umma, basi wewe wachukue mabarobaro, wapoteze mabarobaro. Ukitaka umma uwe na nguvu, basi simamisha barobaro, awe na nguvu barobaro. Leo mabarobaro zetu wamewezwa, wamebebwa, walipobebwa tukawa hatuna tena leletu, hatuna leletu sisi. Sisi tunalosema tusikizwi. Mombasa mji wa hanasa mfano, watu nyanga nyanga wenyewe kuambia, ndara ndara wenyewe kuambia, kwa sababu ukiangalia kila kituo ukienda, ilipopigwa juzi marufuku tu hapa mkoka hapa, angalia watu walivyokuwa zimesimama, malaika wamesimama. Wengine waliweza kusema sawa, kiasi tutamsomea Albadiri yule ambaye kwamba alileta nini kufunga mirako, sababu amekolea ile uraibu, umekolea hajichumbui tena. Na wale ambao kwamba waliokatiwa tayari walifanya maandamano. Kwa nini? Kwa sababu mwajulikani wa nyinyi mnaokula sana, nyinyi ndio mliopotea sana. Ramadhani wenyewe walalamika, bei zao, biashara zao zote zaharibika, kwa sababu Waislamu ndio hutumia sana. Tumepotezwa jamaa, lakini hatutaki kujua tumepotezwa, na tukiambiwa pia tayari takusoma Albadiri kwa yule aliyekuambia kwamba mpotezwa. Ajabu hii ni sana tulionayo sisi. Hata ukiambiwa, ukitiwa finyo kwamba wewe umepotezwa, waona yule ambaye kwamba aliyekupoteza ndiye mbora, anayekwambia ndiye muovu, atakusoma Albadiri, watakusoma Albadiri. Na yote haya ni sisi wazazi wenyewe husema mkosa si mzazi kwa atendayo, mkosa si mwana kwa atendayo, bali ni mzazi na malezi yao. Sijui labda ni Maulidi, mwimbaji Maulidi labda zamani kisikia mzazi wangu alipokusikia mkosa si mwana kwa atendayo, bali ni wazazi na malezi yao. Hata wenyewe wasema Waarabu kwamba kaifa yastaqimu adhil waludu a'waj, kivulivuli kitakuwa vipi laini hali ya kuwa kijiti kenyewe chenye kutoa kile kivulivuli kimekwenda gongo. Wewe mzazi umekwenda gongo, watarajia kivulivuli chako kiende sawa? Yule mwana hukuangalia wewe unalolifanya, hukuangalia wewe analolifanya mwana. Wenyewe kwambia alwaladu sirru abi walfatatu sirru ummihi, Like daughter like nini wenyewe, like mother, si ndio? Like father like son, si ndio? Wenyewe wasema hivi kizungu. Alwaladu sirru abi, mtoto wa kiume humwangalia baba anavyofanya, mtoto wa kiume humwangalia mama anavyofanya. Ndio hali ambayo kwamba tuliona. Utapata mmoja asema, amwambia mwanae, kwa masikizi yangu nasikia mwanangu, maisha ya ndoa ni maisha magumu. Hili ni neno ambalo kwamba nilisikiza mimi mwenyewe. Maisha ya ndoa maisha magumu. Kwa hivyo kwa ndoa usikae na jiwe moja. Jiwe moja halikalishi sufuria, bimaana weka mawe mangapi? Mawe matatu. Sasa wewe muelewa mwenyewe. Muelewa ni wewe mwenyewe. Bimaana yule aliyemo nyumbani wewe usimshikie roho. Usimshikie roho, tafuta wengine wawili awe mawe matatu, ile sufuria ikaa nini? Vizuri. Haya, mama mwambia mwanae hivi. Na ndivyo tulivyo. Na wewe mwana ukuangalia wewe baba, ukiangalia nje una changudoa wengi, na wewe pia atakuwa hivyo hivyo. Atakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo jamaa, turudini kwa Allah, tuwafundisheni watoto wetu malezi waliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka ilipotokea mambo ya dini, yale malezi ya Mtume Muhammad yakawaathiri, wakawa wanasimama kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hata tuka Mtume Muhammad akitukana pale, hata habari hauna wewe. Hata habari hauna, mshipa kugongi, kwa sababu huna malezi ya nini? Ya dini. Malezi ulionayo, wapewa kula biriani, wapewa kadi kwenda kula, na yani wala tu wewe ni yakuluna kama taakula, umekuwa kama mnyama wewe, wala hujitambui tu wewe. Wewe wala tu wewe, wala tu mpaka roho yatoka wewe wataka kula tu pia. Ndio hali ambayo kwamba tulionayo. Lakini Bwana Mtume Muhammad aliwafundisha masahaba wake, na walipofundika wakasimama kumtetea Bwana Mtume Muhammad. Soma Muadh na Muawidh, ni watoto wa miaka 12 tu wengine kuambia. Lakini walipofundika, walipomsikia Abu Jahali amtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale malezi ya Mtume akawa yamewaathiri. Huyu bwana amtukana mlezi wetu tena kwa matusi. Ngoja tutamtafuta alipo. Alipokuwa vita vya Badri, jamaa hawa watoto wawili wamekuja. Lengo lao ni moja tu, wamalize mission ya kummaliza Abu Lahab peke, Abu Jahali peke yake. Sababu wamemtukana nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Auliza masahaba, tuonyesheni Abu Jahali kwa wapi? Wamelelewa malezi ya dini, malezi ambayo kwamba ya kumjua Allah, malezi ya kumjua kipenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuonyesheni Abu Jahali kwa wapi? Ambia Abu Jahali, mkuja fanya nini? Mbona sisi hatutaki kujua lile, tuonyesheni Abu Jahali yuko wapi? Ndio tunataka kumjua Abu Jahali yuko wapi. Jamaa ambia Abu Jahali ni yule. Jamaa akaenda wawili, kila mmoja piga, shika vuta chango cha chini piga. Wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kila mmoja mimi ndio niliomuua, mimi ndio muua, mimi ndio niliomuua, mimi. Kwa nini kwanza nyinyi kuja hapa? Akasema ya Rasulullah, tulisikia siku moja kutukana huyu, tutamwacha vipi sisi kutukana huyu? Huyu tulisikia kwamba yeye kutukana, tutamwacha vipi akutukane? Leo tumekuja kumuonyesha yale matusi aliyokutukana wewe, tumemaliza sisi. Sasa kila mmoja asema mimi niliomuua Mtume wake. Nyote wawili mmemua Abu Jahal. Nyote wawili. Umar, Abdullah ibn Umar ana miaka 14, mwambia Rasulullah, nataka kwenda kwenye vita mimi. Hukunifundisha hivi hivi wewe tu. Mimi nataka kwenda kwenye vita. Mtume akamwambia wewe ni mdogo, ngojea. Mimi nataka kwenda kwenye vita. Mimi wewe ni mdogo. Ikapita vita vile, vita vya pili vikija wakawa na miaka 15 kwenda tena kwa Mtume. Mimi nataka kwenda kwenye vita. Ndio akamwambia twende. Akaenda kwenye vita. Akaenda kwenye vita. Na ndivyo walivyokuwa. Mtume akimuona mtoto wala haramu, mwambia la, usile haramu. Amkuta Hasan wala haramu mjukuu wake, ala sadaka si haramu, sadaka atoa, mwambia we sadaka kwako ni haramu, usile Sheikh. Sadaka kwako ni haramu. Sisi leo wangapi? Wangapi? Bali tuenda kuiba, wengine waenda kuiba maspea, wengine waiba mafuta magari kwenda kugagamua kwa barabarani, wengine chinja ua, shika kabari. Almuhimu mtoto wako apate nini? Kula. Hujui kwamba kule kumpa mtoto wako kile ambacho kwamba ulichokinyang'anya ni hatari na ni hasara. Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bi. Na nyama yoyote iliyonona kwa kulishwa kwa haramu, yani wala haramu nyama yafanyaje? Yanona, tumbo la toka. Basi ile ni nini? Fannaru aula bi, ni kwamba nyama ambayo kwamba itakao kuingiza wapi? Motoni. Wewe hujali chochote. Hujali chochote. Waenda nyang'anya, ndio utapata wazamani walipojua haya ni mabaya, wakiwaambia wazazi waume zao, nendeni mkatafute, ikiwa hamupati tahalali msije tena cha haramu hapa. Tuko tayari kuvumilia njaa, lakini hatuko tayari kula vya haramu. Lakini sisi leo hakuna hayo. Wewe nenda, maadamu mtoto wako hajapata kula, wacha tutafute kile ambacho kwamba Cha kufaa kula, twanyang'anya, twapiga nini, lakini kumbe kina athari katika maisha yetu. Athari ni nyingi za duniani na akhera. Duniani ukiinua mikono kumwomba Mungu lolote utakalo upati, kwa sababu aliyekula haramu dua yake haijibiwi. Na athari ya akhera ni kwamba ile nyama iliyonona yaenda wapi? Motoni. Ndio hali ambayo kwamba tulionayo sasa. Mtume Muhammad alikuwa akiwakataza hata ile sadaka kula watoto wake kula, kuwaonyesha namna ambavyo kwamba malezi ya Kiislamu yanavyotakiwa. Ni malezi mtu umfundishe al-iman, tarbiyatul imaniya, tarbiyatul al-imaniya. Ndio utapata wote walikuwa wakifundisha watoto wao tarbiyatul imaniya mwanzo, tarbiyatul imaniya. Kuna wakati Mama Safia binti Abdul Muttalib alimfundisha Zubair ibn al-Awam, na alipokuwa akimfundisha akimpiga piga tu, akimpiga tu mpaka jamaa akamwambia, mama, sasa umezidi wewe, umchapa sana mwanao, mbona umchapa hivyo wewe? Akamwambia, yule ambaye kwamba anasema mimi namchapa mwanangu fakat kadhab, amesema urongo, amesema urongo. Fa innama adribuhu likay yulab, nampiga ili akubali yale ambayo kwamba ninayomfundisha yaingie kwenye mwili wake. Sitaki kizazi changu kiende vibaya. Wayahzim aljaish wayati bisalab, ili itokee siku moja aende akapigane ashinde kule. Hii kichapo changu nachompa hiki, sikumpa kichapo ambacho kwamba cha holela, cha kisiokuwa na maana, la, nampa ili awe ni mwanamume. Ni mwanamume wa aina gani? Ni mwanamume ajua kutetea Uislamu, kwa sababu tuweza kusema si wanaume, wanaume kwa sababu ya ala tu. Sisi wengi wetu ni wanaume kwa sababu ya ala, ni wanaume kwa sababu ya mali, lakini ule wanaume wa hakika, ule udume wa hakika ni mtu kujua manhaji ya Uislamu wake na dini yake na kutetea dini yake. Ndio uume, ndio utapata katika Qur'ani kila neno la rijal linakuja katika manhaji ya dini na ibada na kutetea dini. Manhaji ya wanaume ile ambayo kwamba wenye ala tu peke yake, labda nafahamika wenye ala, sote wanaume tuna ala. Ni manhaji yaja neno la adhakar katika masala ya pesa, masala lidhakari mithlu hadhil al-unthayin kama unavyojua. Lakini kija rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, fi rijalun yuhibbuna an yatat. Ukisoma aya ile rijali yaja katika masala ya ibada, masala ya kusimamia dini. Sasa mama akasema kwa mimi simpigi mwanangu kwa sababu ya nini? Nampiga mwanangu awe rijal, awe rijal. Wakati mmoja akaja jamaa mmoja akasema mimi nitakumjaribu huyu mtoto. Mama asema hivyo, sasa kumjaribu. Akamwendea mamake akamwambia, yuko wapi Zubair? Zubair yuko wapi? Akamwambia, wataka nini? Nataka kupigana naye mimi, nimuonyeshe kwamba. Na jamaa aliyekuja alikuwa si Muislamu. Akamwambia Zubair yule kwenye mtende pale. Riwaya sema alikuwa juu ya mtende, riwaya sema alikuwa kwenye chini ya mtende, lakini alikuwa wapi? Kwenye mtende. Yule jamaa alikuja kipandikizi cha mtu, Sheikh. Yule amtafuta Zubair ataka kumjaribu. Na Zubair bado ni mdogo, si hajakuwa mkubwa hivyo. Mama akamwambia nenda. Mama akashika shughuli zake, akajua huyu nimemlea na leo ndo nataka kujua ule yale malezi yangu. Yale malezi yangu yako vipi? Akija jamaa amemfunga funga, amemweka kwenye Zubair, akimwenda Zubair, Zubair akamshika akamfunga funga, akamweka kwenye bega, akamleta kwa mamake. Huyu hapa. Yule ambaye kwamba ulimuelekeza aje nipige huyu hapa. Akamwambia sasa ndio umekuwa mwanamume wewe. Sasa ndio umekuwa mwanamume. Sasa basi ilipofika wakati Amr ibn al-As amepelekwa kwa Babiloni kwenda kupigana na wao na Sayyiduna Umar, jamaa wakajifungia kwenye pango. Wakajifungia kwenye pango muda mrefu sana. Alipojifungia kwenye pango akatuma barua kwa Sayyidina Umar, khilafa Sayyidina Umar. Ya Umar, huku kuna kazi, jamaa amejifungia kwenye pango, tuletee jeshi ambalo kwamba lenye kutusaidia kuwatoa hawa jamaa kwenye nini? Kwenye pango. Umar pale pale akatoa watu watatu, Ubada ibn Samit na Zubair ibn al-Awam na Miqdad ibn al-Aswad. Akamwambia nendeni nyinyi. Walipokwenda kule na barua, akamwambia Amr ibn al-As kwamba nimekuongezea jeshi hilo, nimekuongezea watu watatu. Watu watatu. Umar akaregesha barua, wengine kwamba inaandika kwenye ile barua, akasema mmoja kwa watu 1000. Mmoja kwa watu 1000. Sasa ilifika wakati mabwana wakawa bado wamejifungia. Zubair ibn al-Awwam akamwendea Amr ibn al-As akamwambia, baba sikiza wewe. Kukaa hivi sisi kukaa ni unyonge. Kukaa hivi ni unyonge sisi. Ehe, vipi?
Hawa jamaa mimi nataka muweke kwenye truce taris ile ya kuzuia nini ile twaje ile ngao, shafahamiana ile ngao, munieke alafu muniinue. Kwa nini? Kwa kaus, muniinue nipande hii pango, nifanyeje? Niingie ndani mimi, niende kafungue mlango muingie. Amr ibn al-As akamwambia Zubair ibn al-Awam, wewe una wazimu kweli wewe? Huko ndani kuna majeshi, ni watu chungu nzima na panga chungu nzima. Akamwambia nyinyi msijali, mimi nilifundishwa na mzazi wangu, leo ndio nitakuonyesha ile natija ya mzazi wangu. Jamaa walipokuwa wamelalamikiwa na Zubair ibn al-Awam, fanya hivi fanya hivi, jamaa akaamua sasa, haya wala tukutilie dua sasa kabisa, dua ya kifo kabla hujakufa wewe, kwa sababu unapokwenda huko nkubaya na una lazima uende wewe. Akamwambia sawa. Jamaa akamingiza ndani, jamaa akiingia, jamaa akamringiza, akawapiga piga, akafungua mlango, akamwambia ingieni sasa. Zubair ibn al-Awam amelelewa malezi, mama asema namlelea malezi awe mwanamume kutetea Uislamu. Akawa amefungua pango, ndani ya pango kuna maulufu ya Mababiloni, lakini hakujali chochote. Yale malezi ndio yakachukulia ushindi, akawafungulia mlango. Aliporudi Umar akamwambia, si niliwaambia mimi watu mmoja kwa watu 1000. Ikawa yale malezi ya mama anayomlea, hamlei kula wala kumwekea bili kwa miraa kwa Mmeru wala kadhaa wa kadhaa, la, amlea malezi ya kutetea Uislamu, amlea malezi ya kumtetea. Wacha huyo Muhammadul Fatih, mamake alikuwa akimchukua alfajiri akaenda naye kwenye ufuo wa bahari, akiona taa za Konstantinia, akimwambia mwanae, mimi nataraji utakwenda kufanya ile Fatih ya Konstantinia. Mtoto mdogo tu amwambia mamake, nitaweza vipi kwenda kufanya Fatih ya Konstantinia? Kule kuna jeshi, kuna silaha, kuna kila kitu. Akamwambia utakwenda kwa jeshi na wewe na mapenzi na imani ya Uislamu. Mtoto alipofika miaka 12 akafanya Fatih ya Konstantinia. Akiwa na miaka 12 akafanya nini? Fatih ya Konstantinia. Wewe una miaka 30 una nini? Hata labda msahafu hujanunua kuleta msikitini wewe. Hata msahafu hujanunua kuleta nini msikitini. Tiftizani, mmoja katika wanazuoni walioandika ilmu sarfi na matnul maqsud, kwa wale wanaosoma ilmu sarfi, akiwa na miaka 12 aandika kitabu cha matnul maqsud, ile sarfa ambayo yaitwa matnul maqsud, matnul izzi, afwan, matnul al-izzi, sarfa, kitabu cha sarfa kizima kimeandikwa na mtoto wa miaka 12. Sisi mababa tuliotoka mandevu meupe ndio tutakisoma leo. Chukua, alikuwaje mtoto kama huyu kwa malezi ya babake na mamake? Imamu Ahmad ibn Hanbali asema mimi nimesoma Qur'ani nikiwa miaka 10 shamaliza. Wakati wa babangu zamani amekufa, ni mamangu ananisimamia. Nilipofika miaka 16 akanifanyia mikate 10, akaniambia sasa toka uende ukatafute hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kila mahali kuzunguka kutafuta hadithi, na hadithi kwa mahali pamoja. Fiqhi waweza kaa hapa hapa ukasoma kwa ustadhi na mwingineo, lakini hadithi fuata Masar moja, nyingine Baghdadi ya pili, nyingine kule. Ni miaka 16 mtoto afundishwa kutafuta nini? Elimu. Wetu wako wapi? Watoto wetu wakifika miaka 15, hata 15, hata miaka 12 kidogo ameanza kuinua, tolewa madrasa, nendeni nyinyi, hamufai tena. Nenda madrasa zote ukaziangalia, hakuna watoto waliobalighi madrasa. Hata sijui lengo ni nini. Wanaopelekwa madrasa ni wale ambao kwamba wataka kulala mchana na mke wako analeta fujo, nyinyi nendeni madrasa, nyinyi nendeni madrasa, mtatuondoshea nini? Nahwa za nini za mimbar hapa, nendeni huko madrasa nyinyi. Wapeleka watoto madrasa ili wewe upate nini? Mtendo lako la ndoa vizuri, kwa sababu hawa ni wale ambao kwamba vidudu mtu hoja baba mama baba kubisha mlango, na wewe uko nini kote mimbar ushakukatia nahwa. Tokeni mwende madrasa nyinyi. Ndio hali ambayo kwamba tulionayo. Kwa hivyo ikhwatal amajid, lazima tuwafundisheni watoto wetu manhaj ya imani kabla manhaj aljasadi, kiwiliwili. Kwanza wafundishwe imani, wamjue Allah jalla jalalu na wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ni jil ambayo kwamba inaokuja. Takuwa mabarobaro waoe wazazi watoto wao watakuwa hali gani ikiwa wao hawajui dini? Kaifa nadhunnu bil abna'i khairan idha irtud'u thudayan naqisat wa hal yurtaja lil atfali kamalun idha nashaw fi hizni al jahilat. Yule Mutanabbi asema kaifa nadhunnu bil abna'i khairan, watoto tawadhania vipi khairi idha tud'u thudayan naqisat, ikiwa wamenyonya manyonyo ya wanawake wasiokuwa na dini, wanawake wasiokuwa na akili, kuna khairi kweli watoto kama hao? Wa hal yurja lil atfali kamalun Je, kwatarajiwa watoto wakamilike idha nashau fi hizni aljahilat, ikiwa wenyewe wameamka na wamekulia katika mapambaja ya watu ambao kwamba wasiojua Allah, wasiomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna usalama hapo kweli? Hakuna usalama. Ndio utapata Bwana Mtume Muhammad katika kufundisha na kizazi chako kiwa kema, akwambia fadhfar bidhati dini taribat yadaka idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, tafuta mwenye dini. Anapokujieni mtu mwenye dini na tabia muozesheni, kwa sababu kile ambacho kwamba kinachokuja ndio chaangaliwa, chazingatiwa, kitakuwa hali gani. Ikiwa wewe ni muovu naye atakuwa muovu, ikiwa wewe mwema na wewe utakuwa mwema. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatu biidhni rabbi, japokuwa hutoka muovu katika kizazi kema au hutoka mwema katika kizazi kiovu. Ikrima bin Abi Jahli alitoka kwa nani? Kwa Abi Jahli ni mwema, na mtoto Nabii Allah Nuh akatoka ni muovu kwa nani? Hutokea, ni matokeo ya Allah jalla jalaluhu. Yukhrijul hayya min al-mayit wa yukhrijul mayit min al-hayy, hutokea. Lakini aslia na maumbile ni kwamba kizuri ndio hutoa nini? Kizuri. Tafuta mzuri ili kizazi chako kiwe kizuri. Tafuta mama mzuri, mwanawe awe mzuri. Tafuta baba, mwanamke atafute baba mzuri, mwanawe ao mzuri. Ndio hali ambayo kwamba Mtume aliyotufundisha ili wafundishwe mazuri. Lakini maala asaf ndio haya tunaona watoto wameharibika kulingamana na malezi ya baba. Watoto wamekuwa kama wanawake. Hata yule mmoja asema la ajab anna ar-rijal anna nisaa tarajjalat walakin inathatu rijali ijabun. Si ajabu mwanamke kuwa kuvaa kiume, lakini ni kule mwanamume kuwa nani? Kujifananisha na mwanamke. Ndio hali tulionayo. Hali tulionayo, wavulana mabarobaro hawatambuliki, yani wamekuwa mila za Kiyahudi ndizo zao, wengine wamevaa heroin, wengine wamepua vipuli, wengine kwenye pua, yani utambui uelewi mbange mbange wenyewe kuambia. Imekuwa mbange mbange, umtambui ni mwanamume ni mwanamke, umtambui kwa sababu ya malezi ambayo kwamba tunawapa watoto wetu. Tuweni ni watu wa kuwalea malezi mazuri watoto wetu, malezi ya imani, malezi ya khuluqiyya, tuwafundishe tabia mzuri. Tumwangalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali yake ilivyo. Alikuwa ni mtu mwema. Wema ule ndio kujenga mji ukawa mwema. Hata wenyewe kuna mmoja mwa Amerika asema, mimi siogopi Amerika kwamba itaangamizwa na kanabil an-nawawiya wala kwa mandege. Ninachoogopa kuangamiza Amerika ni tabia ambazo kwamba zinazotendeka, wala anubali fi mujtamiatina, hatujali katika mujtamaa wetu. Tabia zimevunjika, zimeharibika, ndizo zitakuja kupomosha. Ni mmoja katika mafilosofu wa Kiamerika, Lawrence Jude, kama Lawrence Jude nadhani, asema Amerika itapomoka na itaangamia kwa sababu ya tabia mbaya ambazo kwamba zilizoenea. Lakini kanabila sijui mizinga sijui ndege haziangushi, tabia ndio ambayo kwamba inaangusha, na ndio tabia iliyoangusha umma uliotangulia. Wa idha aradna an nulika qaryatan amarna mutrafia fafasaqu fiha fadammarnaha tadmira, kama sikosei, kwamba tuliwatumiliza, tunapotaka kuangamiza kijiji hutuma mtumi kwenda kuwakataza wale ambao kwamba waliomo ndani ya kijiji maovu wanaoyafanya. Fafasaqu fiha, wakafanya machafu, tabia zikaharibika. Baada ya hapo fadamarnaha tadmira. Hii ndio sunna Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Utaangamizwa baada ya tabia kufanyaje? Kuharibika. Ndio Bwana Mtume Muhammad akaja jambo moja la kutengeza, akatengeza nini? Tabia. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa kuja kufundisha tabia njema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe asema aqrabukum minni ahsanukum khuluqa, yule ambaye kwamba karibu yangu zaidi ni mwenye tabia mzuri, ambaye atakayeingia peponi ni mwenye tabia mzuri. Ndio utapata mwenyewe innaka la ala tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio waliofuatia nao wakawa na tabia njema, mpaka wengine urongo. Mmoja katika tabia ambayo kwamba ni njema ni wache kusema urongo, kusema ukweli. Wakawa wanazuoni hufundisha watoto wao na mama hufundisha watoto wao. Sheikh Abdul Qadir Jilani atoka akwenda Hamdan sijui, akakutwa njiani amepewa dinari 40, wa hivyo wakapambana pale, ombe una ngapi? Na 40, dinari 40. Mkubwa yule akaambia wacha sema urongo wewe. Akaenda jamaa mwingine una ngapi? Akasema na dinari 40. Jamaa akamchukua akampeleka kwa mkubwa, akamwambia nini, mbona usema ukweli wewe? Watu huficha vyao, wewe wasema kwamba mamangu aliniambia nisiseme urongo.
Kwa sababu urongo hupeleka peponi, ukweli husema hupeleka, urongo hupeleka wapi? Motoni. Sasa jamaa akamwambia, waogopa kusema urongo kwa kuwa mamako amekwambia kusema ukweli, na sisi tumemkhalifu Mungu. Mungu atuambia tusiibe wala tufanye chochote, kutao tariq panya road wale, sawa. Leo tumekuwa mapanya road. Basi inusha mkono wako tutubie kwa sababu ya wewe kukubali ukweli wa mamako aliyokufundisha. Na ndio hali ilivyo, wakawa wema ule ndio hupelekea watu wakawa wema. Kwa hivyo naona wakati umemalizika na mada ni ndefu sana, ni kwamba watoto wetu jamaa, tuwafundisheni imani na tabia. Tusiwe ni watu kwenda mbio kuwalisha kula tu kama maboko wale, manjiwa wale, walisha tu wewe, hata hajui kushiba yake, hata mweka tu donge la. Tuamrishe watoto wetu malezi mema, ili haya yote yanayotendeka yasiyokuwa ya Kiislamu wayaepuke, kwa sababu ikiwa hawawezi kufundishwa mema na hawawezi kuyaepuka, wanaepuka kitu ambacho kwamba wanachokijua kwamba hiki hakifai, hiki chafaa, lakini maadamu hawakijui watafuata vile vile, na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Jalla Jalaluhu kwa kile ambacho kwamba ulichokichunga. Na Mwenyezi Mungu akwambia ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu alivyotueleza, ili watoto hawa wawe wema, akiwa mmoja mwema na rafiki yake atakuwa mwema, atamvuta. Kama Abdullah ibn Zubair alikuwa peke yake alipofundishwa na mzazi wake Zubair ibn al-Awwam, huyu tunamueleza alikuwa akiwachukua watoto, twende tukambai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbai kwa nini? Ili atufundishe mema, ili atufundishe mema. Na ndiyo maana waliogopeka mpaka watu wakienda kutafuta usaidizi kwao kuwapiga vita wao, wakisema la, hatuwezi kusimama na watu ambao kwamba wakiamua kung'oa jabali wafanyaje? Waling'oa kwa imani waliokuwa nayo katika nyoyo zao. Tuwafundisheni watoto wetu mambo mema. Fa'lam annahu la ilaha illa hu wastaghfir li dhanbika. Ndio jambo la kwanza ambalo kwamba alifundishwa Mtume, na Mtume na atufundisha sisi kwamba la kufundishwa la kwanza al-iman, kisha khuluqi, kisha tarbia, kisha mengineo ambayo kwamba yanakuja wafundishe, lakini kwanza wajue Mungu wao ni nani. Na ndio maana sunna iliyowekwa, wewe kabla ya kupanda mimbar pale usema a'udhu billahi, moto wa shetani, Allahumma jannibna shaitana wajannibi shaitana ala ma razaqtana, ili yule mtoto atoke yuamjua Mungu nani. Yule mtoto atoke yuamjua Mungu nani, kwa sababu mtoto ataka kiwe kizazi ni chema, lakini maala asaf hata hapo sisi hatuna hayo. Allahumma jannibi shaitana. Wewe ukienda kama kuku tu siku hizi, unkula miraa tara zimekupanda na hujichambui, hujielewi, unka kama jogoo wale ufukuzana, mmoja akifika karibu ukaa twende kazi, huyo salama, kila mmoja sasa pata Priton, kila mmoja ubavu wake ulala, hakuna story tena. Ndio hali ambayo kwamba tulionayo. Kuna mafunzo tuliowekewa pale, na yale mafunzo ni kwa manufaa yetu sisi, watoto waje wawe ni wema, na akitoka Allahu akbar, Allahu akbar, baada ya siku 7 utairiwa mtinde hakika pia ni kumuhifadhi. Akiwa kila kikulia humfundisha dini namna inavyokwenda, lakini mala asaf dini imetupwa na watoto ndio hao wamekuwa mabangabanga. Kama yule mmoja asema bangabanga kila mahali napokwenda uko wewe. Ndio hao watoto wetu, kila mahali tunapokwenda vibarazani wako wao, wamekaa wakula miraa, wakuvuta bangi na kila nini. Siku hizi wamekuwa na mapanga, yani ala wa ala dhalika fahadith. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kizazi kiwe kema. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.